Jina naitwa Elizabeth Vincent, natokea Majengo Mapya Nyankumbu. Baada ya kupata ujauzito, mimi nahisi ni Mungu mwenyewe alitenda. Baada ya muda wa miaka 5 nilivyojifungua, nilikaa muda wa miaka 5 bila kushika ujauzito, nikawa natamani nishike ujauzito mwingine. Baada ya hapo tulibariki ndoa, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 7 2023. Baada ya kubariki ndoa na mume wangu, nilikuwa natamani tubarikiwe nipate ujauzito, lakini mume wangu kwa nyuma alikuwa anatamani sana watoto mapacha. Alikuwa nzao ya kwanza nilivyojifungua, kuna dada mmoja alikuwa amelala kitanda cha pembeni yangu, alikuwa amejifungua mapacha. Alitamani sana, akasema na mimi mke wangu natamani upate ujauzito wa mapacha. Nikasema ukiomba kwa imani utapata. Lakini baada ya hapo nilizaa mtoto wa pili mmoja, nikafuatisha watatu. Ndo baada ya hapo mzao tatu hizo ndo tukabariki hiyo ndoa tarehe 30 mwezi wa 7 2023. Baada ya hapo ndo nikawa tunaendelea na maombi kanisani. Ninasali kanisa la Hema ya Kinabii Tanzania hapo Nyankumbu siku la asubuhi. Mtumishi wa Mungu ambaye ni Baba Nabii Samson Mboya alikuwa akiombea watu akiwa kwenye madhabahu takatifu hiyo ya Hema ya Kinabii. Alikuwa akitamka mwenye kuhitaji mapacha apokee. Nami alikuwa akisema pokea mapacha, nami nasema napokea kwa jina la Yesu. Kuna siku alitutamkia yule ambaye ana imani kabisa anahitaji mapacha, akitoka ibadani apite anunue nguo kabisa za mapacha. Ni kweli nilifanya hivyo, nilipita Nyankumbu sokoni nikanunua nguo za mapacha wawili. Mimi nilikuwa nikihitaji mapacha wawili, lakini Mungu alivyo ajabu alitubariki kunipatia mapacha wanne. Baada ya hapo niliziweka nguo ndani kwa muda wa miaka 2 bila kupokea ujauzito, lakini kwa imani nikawa nikisubiri ipo siku nitapokea ujauzito. Lakini baada ya kupokea ujauzito, nilivyopokea ujauzito nilikuwa naugua sana, nilitapika sana, nilikuwa sili wala kunywa, kila ninachotumia kinarudi. Baada ya miezi 3, wa nne ndio kidogo nikaanza kupata hamu ya kula. Basi niliendelea kulea ujauzito huo. Nilianza kliniki mimba ina miezi 2. Baada ya hapo nikaendelea kulea ujauzito wangu mpaka ilivyofikia ujauzito miezi 4. Tumbo lilikuwa yani lina kadri siku zinavyozidi kwenda tumbo linakuwa kubwa. Lilivyokuwa likizidi kuwa kubwa, daktari aliyenipima akaniambia tumbo lako ni kubwa afu miezi ni michache. Kwa hiyo inabidi ukapiga ultrasound uangalie una watoto wangapi. Nilifanya hivyo, nilimsikiliza daktari, nilimpigia simu mume wangu siku hiyo, alikuja akanipeleka x-ray, ultrasound. Ultrasound walivyoniangalia waligundua, daktari aligundua nina watoto watatu. Tuliipokea kwa furaha na kuendelea kulea ujauzito. Baada ya mara ya pili kurudi kliniki mwezi wa 5, tumbo limezidi kuwa kubwa. Walinipima walikuta nina watoto wanne. Ultrasound ikaonyesha nina watoto wanne. Baada ya hapo nikaendelea kuhudumiwa hapa hospitali, lakini tumbo lilizidi kuwa kubwa. Nilipima ya tatu ikaonyesha hivyo hivyo, majibu ni watoto wanne. Tuliendelea kufurahi hivyo hivyo na kupokea hiyo neema, lakini shida ikawa inaendelea hivyo hivyo, nakuwa na tumbo linakuwa zito sana.
Madaktari wakanishauri kunipeleka Magogo hospitali ya rufaa. Walivyonipeleka huko wakadai kwamba siwezi kufika miezi 9 kwa uzito wa tumbo niliokuwa nalo. Ilibidi wanisogeze siku za kujifungua wiki 31 na siku 6. Baada ya hapo, ilivyofika siku hiyo ambayo ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 7, ilibidi wanipeleke chumba cha upasuaji. Wanifanyia upasuaji, ndio nikawa nimebarikiwa kupata watoto wa kike wanne. Chakula nilichokuwa nakitumia mwanzoni nilikuwa yani najitahidi chochote kile ninachotumia kinarudi, lakini hivyo hivyo nikawa nashauriwa na jamii na watu wa karibu, akiwemo mume wangu, anajitahidi kunipatia kile ambacho angalau moyo umetamani. Natumia hivyo hivyo matunda yanarudi, lakini nilivumilia. Ilivyofika miezi 4 nilianza kujaribu kula chakula, kila chakula ninachotumia angalau kinakaa hivyo, lakini nilipenda sana, nilikuwa natumia sana maziwa mgando, ndio nilikuwa nikiyapenda. Maziwa mgando nilikuwa nikitumia na ugali, chakula yani kile ambacho moyo ulikuwa ukihitaji nilikuwa ninakipata kwa wakati. Mume wangu alikuwa akinipatia na watu wa karibu walikuwa wakinisihi, maana mwanzoni nilikuwa yani inafikia hatua natapika hadi na yani unaishiwa nguvu. Walikuwa wakinisihi majirani wa karibu wakinipa moyo, lakini majirani walivyokuwa wakiona tumbo linakuwa kubwa wananiambia wewe unajifungua mapacha, utajifungua wawili, wengine kama si wawili watatu hadi wanne. Nikawa nawaambia yani mimi wote Mungu atakaonipa nitashukuru hivyo. Lakini nilikuwa chakula nilivyofikisha miezi 5 kwenda 6 hiyo, nilikuwa napenda sana, yani nilipenda sana chipsi na nyama ya nguruwe kitimoto. Mume wangu nilikuwa nikimuomba kwa wakati ananipatia, ananiletea nakula. Mwishoni kabisa mpaka kufanyiwa upasuaji, tumbo lilikuwa zito sana hadi mguu wa kushoto unyanyua, yani ilikuwa nasikia maumivu chini ya tumbo.
Kwa majina naitwa Dr. Thomas Mafuru, ni mganga mfawidhi hospitali ya mji Geita. Ni kweli kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 2024 tulipokea mama akitokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambaye alikuwa amejifungua watoto wanne. Aliletwa kwetu kwa ajili ya uangalizi zaidi. Watoto hao wapo hospitali kwetu, wanaendelea na matibabu na uangalizi wa kitaalamu.
Hali ya mama kwa sasa hivi ikoje na kuhusiana na watoto pia?
Asante. Mama anaendelea vizuri maana alijifungua kwa operation kwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo anaendelea vizuri, kidonda kiko vizuri na anaendelea na matibabu. Pia watoto wanne, maana kawaida tunategemea watoto wakizaliwa kuna kupungua uzito ambao ni normal change. Kwa hiyo wamepungua uzito, wale ambao walikuwa na kilo 1 sasa hivi wana 0.9 na mdogo zaidi ana kilo 0.8. Kwa hiyo wanaendelea na matibabu. Kwako wanaendelea na matibabu.